Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kikosi cha Simba kimeanza kunoa makucha yake ili kuikabili Biashara United ya Mara hapo Jumapili wiki hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wekundu hao wa Msimbazi walianza ligi ugenini na kufanikiwa kurudi na pointi 4 baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, kisha kutoka sare ya goli 1-1 na Mtibwa Sugar katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Baada ya kikosi cha Simba Sports Club kutoa jijini Dar es Salaam, kocha aliwapa wachezaji mapumziko ya siku moja kabla ya kuanza tena kujifua ili wapoze nyoyo za mashabiki wao wanaotaka ushindi tu hapo siku ya Jumapili. Tangu ligi hiyo imeanza Septemba 6 mwaka huu, timu pekee iliyofanikiwa kushinda kwa mabao mengi ni KMC FC baada ya kuifunga Mbeya City magoli 4-0 kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga iliyotarajiwa kuinyeshea mvua ya magoli Mbeya City ilikutana na ugumu, lakini mwisho wa siku wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 ambao ulikuwa ni ushindi mwembamba kabisa. Matokeo ya sare ambayo Simba waliyapata dhidi ya Mtibwa Sugar ndiyo yaliyotibua harakati za wanamsimbazi hao kuanza ligi kwa kasi, lakini sasa wameahidi kuwa mechi za nyumbani ni sehemu pekee wanayotegemea kurudisha furaha kwa mashabiki wao. Meneja kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Patrick Rweyemamu ameweka wazi kuwa baada ya kucheza katika viwanja vigumu vya ugenini wanarejea nyumbani kuonesha soka lao walilozoea la burudani. Kikosi kimeanza mazoezi kujiandaa na mchezo wetu ujao dhidi ya Biashara United. Huu mchezo wetu wa kwanza nyumbani, tutajitahidi kuwapa furaha mashabiki wetu baada ya kutoka kucheza kwenye viwanja vigumu, alisema Patrick Rweyemamu, na kuelezea kuwa benchi la ufundi na wachezaji wanajua kile wanachotakiwa kufanya katika mchezo huo ambao utakuwa mgumu kutokana na timu ya Biashara United kuanza ligi vizuri. Naye msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Haji Sunday Manara, ambaye leo Jumatano tarehe 16 mwezi wa 9 2020 amewasilisha kitita cha shilingi milioni 5 TFF ikiwa ni malipo ya faini aliyopigwa. Amewataka mashabiki wao kuondoa hofu kufuatia matokeo ya sare na ushindi mwembamba, akiwaahidi kuanza kushuhudia dozi kubwa kubwa katika mechi zijazo za Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Biashara United kwenye uwanja wa Mkapa, mabingwa hao watetezi waliibuka na ushindi wa goli 3-1 huku Biashara wakionyesha soka safi kabisa. Je, msimu huu Biashara United watakubali tena kuwa susa mbele ya mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Majibu kamili ni Jumapili kwa Mkapa kuanzia mishale ya saa 1 usiku. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.